Sifa Baba, wewe ni Mungu Baba.
Unastahili kuabudiwa wewe ni Mungu Baba.
Unastahili kupewa sifa wewe ni Mungu Baba.
Unastahili kuabudiwa wewe ni Mungu Baba.
Wamama, wazee na vijana muinue, yeye ni Baba.
Unastahili kuabudiwa wewe ni Mungu Baba.
Wewe ni mwema tena ni Baba, tujaona kama wewe.
Unastahili kuabudiwa wewe ni Mungu Baba.
Unastahili sifa zote, wewe ni Mungu Baba.
Unastahili kuabudiwa wewe Mungu Baba.
Rembesha Yesu. Unastahili sifa zote, wewe ni Mungu Baba.
Unastahili kuabudiwa wewe ni Mungu Baba.
Wangapi wanamwambia ni wewe Mungu Baba?
Asante Bwana.
Nimekwambia fanya kitu kwenye ibada.
Asante Mfalme. Asante.
Unastahili heshima zote, wewe ni Mungu Baba.
Unastahili kuabudiwa wewe ni Mungu Baba.
Haleluya!
Haleluya.
Ninasema haleluya!
Haleluya.
Unastahili sifa zote, wewe ni Mungu Baba.
Unastahili kuabudiwa wewe ni Mungu Baba.
Wewe
Ni Mungu Baba wewe ni Mungu Baba.
wewe
Ni Mungu Baba wewe ni Mungu Baba.
Mwinue Wewe
Ni Mungu Baba wewe ni Mungu Baba.
Wewe
Ni Mungu Baba wewe ni Mungu Baba.
Wewe
Ni Mungu Baba wewe ni Mungu Baba.
Jamani wewe.
Ni Mungu Baba wewe ni Mungu Baba.
Weka mikono yako mbele za mwambie Baba ni wewe peke yako. Tuko wengi katika ibada hii, nisikie sauti. Hata kama ni mikono yako mbele za Bwana. Ukimwambia kwamba ni wewe Baba tu. Wewe unaweza, Mungu Baba unaweza, Mungu Baba
Unaweza, Mungu Baba unaweza, Mungu Baba.
Unaweza, Mungu Baba unaweza, Mungu Baba
Unaweza, Mungu Baba unaweza, Mungu Baba.
Nikiwa na wewe nimeshinda, nikiwa nawe Baba nimeshinda.
Nikiwa nawe nimeshinda, nikiwa nawe nimeshinda.
Nikiwa nawe nimeshinda, nikiwa nawe Baba nimeshinda.
Nikiwa nawe nimeshinda, nikiwa nawe nimeshinda.
Tumwambie, Nikiwa nawe Yesu nimeshinda, nikiwa nawe nimeshinda.
Nikiwa nawe nimeshinda, nikiwa nawe nimeshinda.
Nikiwa nawe nimeshinda, nikiwa nawe Baba nimeshinda.
Nikiwa nawe nimeshinda, nikiwa nawe nimeshinda.
Tuko kwenye ibada. Oh, nikiwa nawe nimeshinda, nikiwa nawe Baba nimeshinda.
Nikiwa nawe nimeshinda, nikiwa nawe nimeshinda.
Mwambie Baba kili ya kwamba nikiwa nawe nimeshinda. Sijui kama unasikia sauti yako popote ulipo.
Nimeshinda.
Waimbaji, tumwambie Baba umeshinda. Nikiwa nawe nimeshinda Bwana. Sema Baba, nikiwa nawe nimeshinda.
Nikiwa nawe nimeshinda.
Sema, sema.
Nimeshinda nawe. Nikiwa nawe.
Ni yule Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo. Ni yule Mungu aliyepasua bahari. Ni yule Mungu.
Nashangazwa na rehema zako Yesu, asante kwa rehema.
Nishangae
Nashangazwa kwa rehema zako Yesu,
Baba,
asante kwa rehema.
tunasema
Nashangazwa na rehema zako Yesu, asante kwa rehema.
Baba Inua mikono mwambie
Nashangazwa na rehema zako Yesu, asante kwa rehema.
Baba Amame
You show me mercy.
Chineke
Chineke, thank you for your mercy.
Lord
Hallelujah. You show me mercy.
Chineke
Chineke,
Baba,
thank you for your mercy.
Lord
You show me mercy.
Chineke
Chineke, thank you for your mercy.
Asante Bwana.
Wakati mwingine ajali ilikuwa tumalize, lakini Mungu akasema bado siku yako, bado. Kaburi lilifunguka litumeze, Mungu akasema bado.
Asante Bwana.
Walituma majini kwako, Mungu akasema la, hutakufa.
Asante Bwana.
Natumai naongea na watu hapa ndani, naongea na watu walio kwenye ibada hapa ndani.
Asante Bwana.
Wema wa Bwana umepita ufahamu wa wanadamu,
Ndiyo Bwana.
na ndio maana Mungu anasema msiogope wala kufadhaika, maana niko pamoja nanyi, nimewashika kwa mkono wa kuume wa Mungu.
Yes. Ndiyo Bwana. Yes. Oh yes.
Sijui kama tuko pamoja, sijui kama tunaelewana.
Ndiyo Bwana.
Rehema za Baba ni za kipekee. Ni kitu gani tumempatia Mungu tuishi leo? Ni kwa ajili ya neema yake tu, ni kwa ajili ya rehema zake tu.
Asante Bwana. Asante Bwana.
Nasema ni kwa ajili ya rehema zake tu, ni kwa ajili ya rehema zake tu.
Asante Yesu. Ndio.
Mpendwa, kuna wakati mawimbi yanavuma, unasikia kama kuzimia, unasikia ni kana kwamba nimefika mwisho, lakini Baba anasema hapana, ndio mwanzo wangu. Sitaacha upelekwe na maji mengi, sitaacha ukufe katika miale ya moto. Asante kwa wale wanapiga makofi, maana Mungu amekusudia mema kwa maisha yako.
Asante Bwana.
Nashangazwa
Ndiyo Bwana.
na rehema zako Yesu, we, asante kwa rehema. Nashangazwa na rehema zako Yesu, we, asante kwa rehema.
Asante.
Sikia, haikuwa rahisi yetu akaenda msalabani.
Tukupe nini Baba siku ya leo? Asante.
Mungu aliona ni vyema nimregeshe mwanadamu kwangu, akatoa Yesu mwanake wa kipekee, akaenda pale msalabani.
Asante.
Walimpiga, walimkatalia, walimdharau, walimtemea mate, walimpasua mavazi yake, wakamkejeli. Ilikuwa ni kwa ajili ya mwanadamu, ilikuwa ni kwa ajili tuokolewe, ilikuwa ni kwa ajili tufunguliwe, ilikuwa ni kwa ajili tukapone, ilikuwa ni kwa ajili tukasimame tena.
Oh yes. Thank you, Father. Thank you, Jesus.
Familia walikuwa wamesema wewe sio kitu, jamaa yako ilikuwa imekukataa, ulikuwa hauna jina lolote, Kwa ajili ya rehema na neema.
Ndio Bwana.
Leo hii una jina nzuri.
Ndio Yesu.
Ulikuwa hujui kutakuwa namna gani, ndoa ilikuwa iwezekane, ulikuwa una watoto, lakini leo kwa rehema zake, lakini leo kwa neema yake amekusimamisha leo hii kwa rehema yake.
Ndio Bwana. Yes Lord. Ndio Bwana. Yes. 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 Asante Bwana.
Sijui kama kanisa tuko pamoja, sijui kama tunapata ufunuo.
Asante Bwana. Asante Bwana.
Hatukuwa tumekubalika, tulikuwa tumekataliwa, tulikuwa tumeandikiwa hati ya milele ya kufa, lakini Yesu akasema hapana, mwanadamu hatakufa, ataishi, asimulie mema ya Mungu aliye.
Ndio. Oh yes. Ndio Bwana. Asante. Oh yes. Oh yes. Asante Bwana. Yesu. Asante.
Nina sababu
Ya kukusifu ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu.
Wacha nikueleze kitu. Daudi alikuwa mwana wa mwisho wa Yese,
Ndio.
naye akabaki katika kuchunga tu kondoo na mifugo ya babake.
Ndio Bwana.
Kumbe alikuwa mtu wa moyo wa Mungu, alikuwa hajulikaniwi, lakini kuna kitu Mungu alifanya mpaka tunamsoma juu ya Daudi. Ni kitu gani? Daudi alipotokea wakati Goliathi amesimama anatukana jeshi la Israeli, Daudi alikuwa ameletea ndugu zake chakula, waliokuwa wameenda elimu ya kijeshi, wana ujuzi wa vita. Na maandiko yanasema siku hiyo jeshi lote la Israeli waliogopa, wakarudi nyuma. Daudi akiwa na ujasiri, maandiko yanasema wewe Mfilisti usiyetahiri, umelitukana jeshi la Bwana, leo Mungu amekutia mikononi mwangu. Sikia, kuna maadui tunapomuinua kwa ibada hii, Mungu amewatia mikononi mwako.
Oh yes. Hallelujah.
Uliniumba ili nikuabudu.
Uliniumba,
Uliniumba ili nikusifu. Kwa mfano wako uliniumba, nina sababu ya kukuabudu.
Haleluya, nina sababu ya kukuabudu. Haleluya, nina sababu ya kukusifu. Ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu. Mwambie ukuu wako,
Haleluya, nina sababu ya kukuabudu.
nina
Haleluya, nina sababu ya kukusifu. Ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu.
Wapa nguvu nao hawatashindwa, watakimbia na wasichoke, watapaa na mabawa kama tai.
Watakimbia, wasichoke. Yehova,
Yehova, Yehova, Yehova, wewe ni Jehova.
Yehova, Yehova, twasema,
Yehova,
twasema,
Yehova, Yehova, wewe ni Jehova.
Yehova, Yehova, twasifu,
Yehova, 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 wewe ni Yehova.
twasifu, twasifu uwepo wako twafurahia, sifa zetu kwako twainua, twakushukuru Mungu wetu, maana wewe ndiwe Jehova Jireh.
Uwepo wako twafurahia, sifa zetu kwako twainua, twakushukuru Mungu wetu, maana wewe ndiwe Jehova Jireh.
Twakushukuru Baba wetu, Yahweh, Jehova,
Yehova, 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 wewe ni Jehova.
Jehova, Yehova, twasema,
Yehova, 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 wewe ni Yehova.
twaimba, twasema, Yehova, wewe ni Yehova,
Yehova, wewe ni Yehova.
Yehova, wewe ni Yehova,
Yehova, wewe ni Yehova.
Yehova, wewe ni Yehova.
Yehova, wewe ni Yehova.
Tazama, wewe ni Hakuna Baba,
Usiloliweza,
hakuna neno,
usiloliweza,
hakuna jambo,
usiloliweza.
hakuna usiloweza, hakuna usiloweza. Wewe ni Mungu umetukuka sana, hakuna, hakuna, hakuna kabisa, hakuna usiloweza, hakuna,
Hakuna usiloweza, hakuna usiloweza. Wewe ni Mungu umetukuka sana. Hakuna, hakuna, hakuna kabisa, hakuna usiloweza.
hakuna.
Hakuna, hakuna, hakuna kabisa, hakuna usiloweza.
Oh, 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 yes. Wewe mtakatifu.
Yes, Lord.
Oh, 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 yes. Wewe mtakatifu.
Oh, Yesu, wewe mtakatifu. Oh, oh, Yesu, wewe mtakatifu.
Sitaabudu miungu mingine.
Sitaabudu miungu mingine iliyo na mifano yoyote. Sitapiga magoti yangu nisujudu. Nitakusanya sadaka zangu ziwe manukato kwa Yesu astahili sifa.
Mwambie tena.
Sitaabudu miungu mingine iliyo na mifano yoyote. Sitapiga magoti yangu nisujudu. Nitakusanya sadaka zangu ziwe manukato kwa Yesu astahili sifa.
Twaleta,
Twaleta sadaka za sifa kwako Bwana, heshima na mamlaka zipokee. Takatifu, takatifu, twakuita mtakatifu. O Yesu, wewe mtakatifu.
twaleta,
Twaleta sadaka za sifa Kwako Bwana, heshima na mamlaka zipokee. Takatifu, mtakatifu, twakuita mtakatifu. O Yesu, wewe mtakatifu.
Pokea sifa na utukufu na heshima Bwana, pokea sifa na utukufu na heshima Bwana.
Pokea sifa na utukufu na heshima Bwana. Pokea sifa na utukufu na heshima Bwana.
Njia zako Baba zapita njia za wanadamu, mawazo yako Baba yapita mawazo ya wanadamu.
Njia zako Bwana zapita njia za wanadamu. Mawazo yako Bwana yapita mawazo ya wanadamu.
Njia zako
Njia zako Bwana zapita njia za wanadamu. Mawazo yako Bwana yapita mawazo ya wanadamu.
Yesu Mwokozi, nakupenda, kwani ulinipenda.
Yesu Mwokozi, nakupenda, Njia zako Bwana zapita njia za wanadamu. Mawazo yako Bwana yapita mawazo ya wanadamu.
Najitoa kama dhabihu, najitoa kama dhabihu, najitoa kama dhabihu, niubebe uwepo wako, najitoa, najitoa Baba,
Najitoa kama dhabihu,
oh, najitoa, najitoa Baba,
najitoa kama dhabihu,
kama dhabihu, najitoa Baba,
najitoa kama dhabihu,
oh,
niubebe uwepo wako.
najitoa,
Najitoa kama dhabihu,
najitoa Baba, najitoa, najitoa Baba,
najitoa kama dhabihu,
kama dhabihu,
najitoa kama dhabihu, niubebe uwepo wako.
Baba, oh, Baba, niubebe uwepo wako,
Niubebe uwepo wako.
oh, Baba, niubebe uwepo wako,
Niubebe uwepo wako.
oh, Baba, nisibebe na nguvu zako.
Nisibebe na nguvu zako.
Baba, nisibebe na nguvu zako.
Nisibebe na nguvu zako.
Oh, Baba, nisibebe na nguvu zako.
Nisibebe na nguvu zako.
Baba, niubebe uwepo wako.
Niubebe uwepo wako.
Najitoa, najitoa Baba,
Najitoa kama dhabihu,
oh, najitoa, najitoa Baba,
najitoa kama dhabihu,
kama dhabihu, najitoa Baba,
najitoa kama dhabihu, niubebe uwepo wako.
niubebe uwepo wako.
Kama wewe.
Hakuna Mungu kama wewe. Uria raba baba uria basaya. Utafananishwa na nani wewe? Hakuna kama wewe.
Hii
And I love you for who you are.
nakupenda kwa jinsi ulivyo.
Take all the glory.
Chukua utukufu wote,
Let all the praise be unto you.
sifa zote zikurudie wewe, kwa jina la Yesu.
In Jesus Christ's name. And the church say amen. Pride is rebellion against God.
Kiburi ni uasi kwa Mungu.
It is seen as attributing oneself the honor and glory that belongs to God
Inaonekana kuchukua ule utukufu na heshima ambao ni wa Mungu,
unto yourself.
unajipa wewe mwenyewe.
This is reflected in the story of Lucifer, who fell.
Hii ilionekana katika hadithi ya Lucifer ambaye alikuwa ameanguka
He was brought down.
akashushwa chini.
Another definition of pride
Maelezo mengine ya kiburi
is disregard for God's will.
ni kuacha njia za Mungu,
Ultimately, a preference for self-will over God's will.
kutaka kufanya mapenzi yako mwenyewe badala ya mapenzi ya Mungu.
That you can feel inside of you that when God gives an instruction, you don't do what he says, you do what you feel is good to do.
Mungu anapotoa ratiba yake unahisi kwamba hawezi fanya, unafanya kile ambacho unahisi ni sawa wewe mwenyewe.
Get me, church? When God gives an instruction,
Mnipate kanisa. Wakati Mungu ametoa maelezo,
you will not do what God has said, but you will do what you feel you should do.
hautafanya kile ambacho amesema, lakini utafanya kile ambacho unahisi wewe mwenyewe.
That is pride.
Hicho ni kiburi.
Tell your neighbor that is pride.
Ambia jirani yako hicho ni kiburi.
Another thing, pride is obsession with recognition.
Kiburi ni kule kujaa,
You become obsessed with recognition.
una kupagawa wewe mwenyewe. Yeah, man.
Baraka.
Yeah.
You know, when you use the right words, people get the right message. So it's obsession with recognition.
Ni ubinafsi wa kutaka kutambulika.
When you are any place you go, you want to be recognized.
Unapoenda mahali kokote unataka tu ujulikane.
This is somebody who seeks constant attention from others.
Huyu ni mtu ambaye anataka kuonekana na wengine kila wakati.
He wants always to boast, to feel like I am the one who do better than others.
Anataka kujionyesha kwamba mimi nafanya kuliko wengine.
He says that when I'm not there, things cannot move.
Anaposema mimi nisipokuwa hakuna lolote linalofanyika.
In fact, when I'm not there, things are not okay.
Nisipokuwa pale mambo hayako sawa.
Tell your neighbor that is pride.
Ambia jirani yako hicho ni kiburi.
Make sure you talk to somebody. Tell him that is pride.
Nena na mtu, mwambie hicho ni kiburi.
You say that I'm giving more than they give.
Ninatoa zaidi wanavyotoa.
That is pride.
Hicho ni kiburi.
You say like, I'm the one who knows to sing. I can preach. I preach and then the Holy Ghost moves in the church.
Mimi ndio mhubiri vizuri na hubiri mpaka Roho wa Mungu anatembea,
Until people clap for me.
mpaka watu wananipigia makofi.
That is pride.
Hicho ni kiburi.
And most of people's pride is not seen outside, it's inside.
Kiburi kingi cha watu hakionekani ndani, kinaonekana nje.
But what they say inside, what they say, is full of pride.
Lakini kile wanasema ndani ni kiburi.
So what do they think they are?
Wanajiona wao ni kina nani?
How can they move without me?
Wataendaje bila mimi?
When I step there,
Ninapokanyaga pale, mambo hutingisika, mbingu hushuka, Mungu nena kwa wazi.
things shake. Heavens come down. God speaks clearly. That is pride.
Hicho ni kiburi.
Tell your neighbor that is pride.
Ambia jirani yako hicho ni kiburi.
I am the only apostle in that church.
Mimi ndio apostle pekee kwa hiyo kanisa.
I'm the only evangelist.
Mimi ndio mwinjilisti.
When I go out, people come in the church.
Nikitoka watu wanakuja kanisani.
That is pride.
Hicho ni kiburi.
Give the glory to Jesus.
Patia utukufu kwa Yesu.
Anything That you are better than others.
Lolote unalohisi kwamba wewe ni uko vizuri kuliko wengine.
For example, we have got our own young man now playing the keyboard.
Kwa mfano kuna kijana ambaye anacheza kinanda hapa.
We have got Mercy here, the singers, these singers here. They say, mimi nikisimama pale bwana, who can challenge me?
Nani anaweza nipa changamoto?
I have a voice more than angels.
Niko na sauti kuliko malaika.
You are cheating yourself.
Unajidanganya.
God has got people who are better than you.
Mungu ako na watu wazuri kukuliko.
So it's only but a privilege.
Ni fursa tu.
Tell your neighbor just a privilege.
Mwambie jirani yako ni fursa.
Mwambie wache kutusumbua hapa.
Tuko pamoja.
Pride is excessive self-preoccupation
Kiburi ni kule kujawa na wewe mwenyewe, yani una na kujiinua.
and exaltation. Mama kanisa watu washakaa kabisa wametulia. Ndio mama kanisa anaingia na high heels. Kodo, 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 kodo. Mama kanisa, mama kanisa. So that we may see. Excessive exaltation.
Kujiinua sana.
You are full of self-preoccupation.
Umejaa wewe mwenyewe, yani umejijaza.
You feel that what you do can make God leave heaven and come live on earth here.
Unahisi kile unafanya kinaweza fanya Mungu akatoka mbinguni na jeshi duniani.
Tell your neighbor, just by the grace.
Ambia jirani yako ni kupitia neema tu.
When you look at yourself
Unapokuja mwenyewe, unapojiangalia
and then look at others and you ask yourself, who created these people?
na uangalie wengine na ujiulize, nani aliumba hawa watu?
Because for you, you are so proud.
Kwa sababu wewe umejaa kiburi sana.
Hey, pride will kill us.
Kiburi kitatuua.
Pride is considered a sin
Kiburi kinaonekana kama dhambi
by self-sufficiency, by feeling like you are so effective more than any other.
kwa kujihisi kwamba una mguso kuliko wengine.
Now, pride will always exalt itself.
Kiburi kitajiinua kila wakati.
Pride will always boast.
Kiburi kitakuwa na majivuno.
Pride will never be rebuked.
Kiburi hakitawahi kutaka kukemewa.
And pride is always okay and on the right side.
Kiburi kila wakati kiko sawa na kiko katika njia ya sawa.
Mwanga baba ushakutana na mtu una correct mtu, unamrekebisha, lakini mtu anakuambia ah bwana, wewe utaniambia nini? What will you tell me?
Utaniambia nini?
Mimi Mungu amenitembelea usiku jana. God came to me yesterday.
Mungu alinikujia jana.
Can I tell you people in the Bible who God came closer to them and those people messed?
Watu ambao Mungu aliwakaribia na wakakosa sana.
One of them we talked him about this morning.
Tuliongelea mtu mmoja asubuhi ya leo.
There is nobody who was a good friend of God like Abraham.
Hakuna mtu aliyekuwa rafiki mzuri kama Abrahamu.
And God talks about him like my friend.
Na Mungu ananena naye kama rafiki yake.
But
Lakini
he wronged God.
alikosea Mungu.
Let's talk about Moses.
Tuongelee kuhusu Musa,
A very wonderful prophet and a man of God.
mtumishi na nabii wa Mungu mzuri.
After 40 days on the mountain,
Baada ya siku 40 kule mlimani, aliposhuka
when he came down, he found the Israelites worshiping an idol.
akakuta wana wa Israeli wanaiabudu sanamu.
That man became angry
Huyo mwanaume akakasirika sana.
and he broke it's called the covenant. Yes. Tablets, exactly.
Yale majiwe ya maagano akayavunja.
The covenant. He broke it down. Broke it down. Until when a time came, God told him. Another thing again, when Israel turned against him in the wilderness,
Baada ya wana wa Israeli kumgeukia pale jangwani, walitaka maji.
they wanted water. And instead of him speaking to the rock, he struck the rock.
Badala ya kunena na mwamba, akautandika ule mwamba.
God told him,
Mungu akamwambia,
You will never enter Canaan.
Hautaingia Kanaani, hautawahi kuiona.
You will not see it. God is not a respecter of a man.
Mungu haheshimu wanadamu,
He says that I resist them that are pride,
ya kwamba ninawapinga walio na kiburi
and I lift up them that are humble.
na nawainua walio wanyenyekevu.
Tell your neighbor, God resists the pride.
Mwambie jirani yako, Mungu anapinga wenye kiburi, anawapinga, hawataki, anawapinga kwa sababu wamejaa kiburi.
He resists them. He never wants them. He resists them because they are full of pride. Another thing, pride.
Jambo lingine, kiburi.
Pride takes ownership.
Kiburi humiliki.
Everything is mine.
Kila kitu ni changu,
I deserve everything.
nastahili kila kitu.
Listen,
Sikia,
that one is also an element of pride.
hicho pia ni kipengele cha kiburi.
Now let me mention consequences of pride.
Nitaje yale madhara ya kiburi.
Destruction.
Uharibifu.
Where there's pride, there's destruction.
Palipo na kiburi pana uharibifu.
Number two, where there's pride, there is disgrace.
Ya pili, palipo na kiburi kuna kudhalilishwa.
Where there is pride, you are separated from God.
Palipo na kiburi umetengwa na Mungu.
Pride will separate you from God.
Kiburi kitakutenga na Mungu.
Thinking that you have him, but you don't have him.
Ukifikiri uko naye, kumbe ulimpoteza.
Then pride brings disobedience.
Kiburi huleta kutotii.
Ambia jirani yako, mtu ambaye ana kiburi hasikiangi la mtu. Sijui kama unaambia mtu ambaye ana kiburi hasikiangi la mtu. Na kuna msemo wa Kiswahili unasema juu sikio la kufa halisikii dawa. Kwa njia nyingine kusema sikio lenye kiburi halina dawa. Maana kiburi huziba sikio. Ni kama pia Waswahili husema pigia mbuzi gitaa. Yeye anaendelea tu. So be very careful that the spirit of pride may not dominate in you.
Ile roho ya kiburi sio ndani yako, uwe makini sana.
Before a fall comes pride.
Kabla mwanguko kiburi huja.
If you want to see somebody falling,
Ukitaka kuona mtu anaanguka,
if you see pride,
ukiona kiburi,
know that it's falling.
jua kuna mwanguko.
Pride
Kiburi
is an opposition to God.
ni kipingamizi kwa Mungu.
Anything God says,
Chochote Mungu anasema, kiburi kiko kinyume yake.
pride is against. Then pride is loss of wisdom.
Kiburi ni kukosa hekima.
One of the consequences is that pride will always make you lose wisdom.
Kiburi kitakufanya ukose hekima.
Nature of pride.
Asili ya kiburi.
For those who are writing, nature of pride.
Kwa wale wanaoandika, asili ya kiburi.
I'm just teaching this one, I finish, so it's okay.
Nafundisha haya nimalize tu.
Nature of pride.
Asili ya kiburi.
Pride is arrogant.
Kiburi,
Arrogant nini kwa Kiswahili?
arrogant ni nini Kiswahili?
Aje. Yaani huyo mtu hata kwa muonekano wa nje haangaliki. Yeye ujapomwambia lolote lile, yuko tayari kukujibu lolote, hataki kujua. Whether limekuumiza, limekumaliza, limekuua, potelea mbali. Huyu ndio mtu mkaidi. So ukaidi ni mojawapo inayopatikana katika vipengee vya asilia ya kiburi. Kitu kingine ni boastful. Pride will always boast.
Atakuwa ni mtu wa majivuno.
Ni nani ambaye alitufungulia ibada? Nilikuwa mimi. Wakati tulikuwa tumekwama kule, tulikuwa tunahitaji mtu kusaidia pesa ya kuongezea tununue. Ni mimi. Ni mimi. Kwani pale mimi sipotoa? Wewe unasema nini bwana? Ai. Na tunaona siku hizi pastor amevaa nguo nzuri. Nilimnunulia kwa ile duka pale Sabaki juzi.
Ambapo Pastor Mnyali amevaa jamani, aliipata wapi? Ah, njoo nikupeleke. Nimenunulia 5. Hey. Boasting, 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 boasting.
Kiburi, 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 kiburi.
Tell your neighbor, boasting will kill you.
Majivuno yatakuua.
And I told you, there are people who don't boast outside.
Na nikakwambia kuna watu ambao hawana kiburi nje.
They don't boast outside.
Hawajivunii sana nje.
But inside.
Lakini ndani,
Oh my God. Oh my God.
oh Mungu wangu.
Oh my God.
Mungu wangu.
What will you tell me?
Utaniambia nini?
Utaniambia nini? Chineke, what will you tell me? I know, I know, I know.
Najua.
I know, I know. What will you tell me?
Utaniambia nini?
Ask your neighbor, hapo kakitu kanaweza kuwa kako ndani yako na tukaoni. Muulize kanaweza. Tuna vitu tunaongeanga kule ndani huko, hatutoki kwa mdomo. Na mtu akijaa kujigamba hata kutembea ubadilika. Siku nyingine jamani, kujigamba ni kitu kibaya. Kujigamba tuachie tu hapo. Ni kubaya. Selfishness.
Binafsi.
Pride is full of selfishness.
Kiburi kimejaa binafsi.
Selfishness, ubinafsi.
Ubinafsi.
Hii ni yangu. Hata ukienda kwa maombi, Baba, naomba watoto wangu, naomba mume wangu, naomba chakula changu, naomba mashamba yangu, naomba watoto wetu, naomba mzazi wangu, naomba mbuzi yangu, naomba kondoo wangu, naombea bata wangu, naombea ukuta wangu, naombea chombo changu, naombea sufuria yangu, naombea kikombe changu, naombea kijiko changu, naombea kitanda changu, naombea Bwana na kifagio changu, naombea Baba hata nzige ambao wamekuja kwangu, na kila kitu chako. Please, please change
Badilika.
title.
Vyeo.
Right, title.
Vyeo.
Title.
Vyeo.
Kwanza sisi ambao tunakaa huku mbele, Mungu atusaidie. Atusaidie kutoka leo. Title, title.
Vyeo.
Usipoitwa title yako, utaulizwa mtu, what have you called me? What have you called me? Baraka, hujasikia hiyo? What have you called me?
Umenihitaje?
What can you change that name?
Badilisha hiyo jina.
I am not called Josephine.
Mimi siitwi Josephine.
I'm called Doctor, Engineer, Right Reverend, Honorable, Servant of the Most High God, who sits at the throne.
Hayo majina yote. Mtumishi wa Mungu aliye anaikaa katika enzi.
Tell your neighbor, title will kill you.
Ambia jirani yako vyeo vitakuua.
Title.
Vyeo.
Hey. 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 Tell your neighbor, title will kill us. Title.
Ambia jirani yako vyeo vitakuua.
Title. Yani tukishtukia tumekuita jina lako tu direct Geoffrey. Ah, basi. Basi. Wewe kwanza huna adabu. Utaniita jina langu direct namna hiyo? Hapana. The Bible says in heaven the books will be opened and the names will be mentioned.
Mbinguni vitabu vitafunguliwa na majina yatatajwa.
Not Reverend, not Bishop, Geoffrey.
Sio reverend, sio askofu, Jeff.
These titles have made us become full of pride.
Hivi vyeo vimetufanya sisi kuwa watu tumejaa kiburi.
Ni wangapi tunakubaliana kwa hiyo? Titles.
Majina makubwa makubwa.
I am not exceptional.
Mimi sijatengwa.
Because I'm a bishop, there are certain people I'm not supposed to talk to.
Kwa sababu mimi ni askofu, kuna watu sitaki kufa, sifai kuongea nao.
Don't bring them to me.
Usiniletee.
Those ones, take them to Mama Safina kule nyuma. But for me, bring me matter.
Lakini kwangu niletee hawa wazito, watu walio na vyao.
People matter. That one, when we begin to
Tukianza kuitenga tenga,
And see, like this group will come and no, know that pride is now coming.
kiburi kinakuja.
Jesus says, I did not come for them that are good.
Yesu akasema sikuja kwa wale walio wabaya, sikuja kwa wale walio wazuri, wale waliopotea.
I came for those who are lost. Tell your neighbor, value everyone you see.
Mwambie jirani yako, thamini kila mmoja unayemuona.
Mwambie value everyone you see. Value, value, value.
Thamini kila mtu unayemuona.
Ongea na mtu mwambie value anyone you see.
Thamini kila unayemuona.
Hata kama anatembea na malapa, value that person. Hajaweka hairstyle nzuri, value that person. Hana nguo kama yako, value that person. Mtu aseme amen kubwa. Hata kama mdomo umepinda, value that person. Ana jichochongo, value that person.
Mthamini huyo mtu.
Ukikaa na yeye unasikia harufu harufu, value that person.
Thamini hivyo hivyo.
Hey, Noah alikaa kwa safina na aina fulani ya wanyama wanajiuliza what happened.
Kulifanyika nini?
Kama kuna mtu analala, mpige kumbo ya right ama left, mwambie we usituletee ujinga bwana. Amuka. Pride, self worship.
Kujiabudu mwenyewe.
Self worship.
Kujiabudu.
This where one's own thoughts, desires and accomplishments are placed above God.
Hapa ndo mawazo ya mtu yanawekwa na matarajio yake anayaweka zaidi ya Mungu.
Yes, this person has got his own and he feels that God is not doing what I'm supposed, is not doing what I think he should do.
Akona anahisi kwamba Mungu hafanyi kile ambacho anafaa kufanya.
For your information, God always does his will.
Kwa habari yako, Mungu anafanya mapenzi yake.
How many don't know that?
Wangapi hawajui Mungu hufanya mapenzi yake?
God does his will. Pride knows how to criticize and mark.
Kiburi kinajua jinsi ya kukosoa na kuweka alama.
Wangapi wamenielewa? For example, leo amevaa vizuri, leo amevaa vibaya. Leo anatembea vizuri, leo anatembea vibaya. Leo tumeabudu vibaya, leo tumeabudu vizuri. Ni kukosoa na kumark. Now after umekosoa alafu umemark, ni nani anasahisha? Nani anasahisha? Overcoming pride.
Ashinda kiburi.
How to overcome pride?
Jinsi ya kukishinda kiburi.
One, you must be humble.
Ya kwanza, lazima uwe mnyenyekevu.
Humble yourself.
Jinyenyekeze.
Humility is allowing yourself
Unyenyekevu ni kujiruhusu mwenyewe kwenda chini
to go low to an extent of bearing with one another
kwa kiwango cha kubebana na wengine
in their weaknesses
katika madhaifu yao na katika hali zao.
and in their situations. If you heard that, say amen.
Kama umesikia sema amina.
Humility is valuing others above yourself.
Unyenyekevu ni kuwathamini wengine kujishinda mwenyewe.
Seeking God's wisdom to know how to live with others.
Kitafuta hekima ya Mungu jinsi ya kuishi na wengine.
So if you want to overcome pride,
Ukitaka kushinda kiburi, kuwa mnyenyekevu tu.
just be humble. Number two, have a right view of the cross.
Ya pili, kuwa na mwonekano wa sawa wa msalaba.
Msalaba. Understanding the cross of Christ can decisively crush pride because it reveals both our sin and God's undeserved grace.
Elewa msalaba wa Kristo inaweza kuharibu kiburi ndani yako kwa sababu inaashiria ile neema ya Mungu.
Neema ya Mungu. Now, when you want to overcome pride,
Unapotaka kushinda kiburi, kumbuka ile kazi ya msalaba,
remember the work of the cross. The cost of the work of the cross.
ile gharama ya kazi ya msalaba.
Then number three, focus on God and others.
Kisha ya tatu, makinika kwa Mungu na wengine.
Never say,
Usiwahi sema
There is something I do better or we do better than others.
Kuna kitu nafanya ama tunafanya vizuri kuliko wengine.
That is pride.
Hicho ni kiburi.
It's not that we do better than others.
Hakuna ambacho tunaweza fanya vizuri kuliko wengine.
It's the grace that covers us.
Ni neema tu ambayo inatufunika.
I think mmenielewa, si ndio? Never stand before people and say that let me tell you that we are very much okay, it's okay or not. No. Say that it's by the grace we are we are.
Sema ni kwa neema ndugu, ndivyo tulivyo.
It's by the grace.
Ni kwa neema.
It is by the grace we are here we are today.
Ni kwa neema ndio tumefika pale tumefika.
It is by the grace we are standing.
Ni kwa neema tunasimama.
It is by the grace we sing.
Ni kwa neema tunaimba.
It is by the grace we preach.
Ni kwa neema tunahubiri.
It's by the grace we worship.
Ni kwa neema tunaabudu.
It's by the grace we give unto Him.
Ni kwa neema tunatoa kwake.
It is by the grace.
Ni kwa neema.
Never boast of anything.
Usiwahi jivunia chochote kile.
Number three, focus on God and others.
Makinika kwa Mungu na wengine. Nambari ya tatu,
A humble person focuses on God and others also.
mtu mnyenyekevu huwa amemakinika kwa Mungu na wengine pia.
I mean, you are concerned about others.
Ninamaanisha kule kujali kwako juu ya wengine,
You are concerned
unajali
about your enemy.
kuhusu adui yako,
You are concerned about your neighbor.
unajali na jirani yako.
Sikiza hii, kuna mama mwingine mzungu alikuwa anakaa katika pride.
Wale ambao wanaonyesha kiburi, Mungu atasababisha kitu na watakuja kuinamia.
God will cause something and they will come to bow to your God. How many of you believe? So pride is so bad.
Kiburi ni kibaya, kuwa makini sana,
Be very careful. Let it not capture you.
wacha kisikushike.
Jeremiah 9:23.
Yeremia 9:23.
9:23. Yes, soma.
Hili ndilo asemalo Bwana, mwenye hekima asijisifu. Mwenye hekima asijisifu katika hekima yake,
Mwenye hekima asisifu katika hekima yake.
au mwenye nguvu asijisifu katika nguvu zake, au tajiri asijisifu katika utajiri wake. Lakini yeye ajisifuye na ajisifu kwa sababu hii, kwamba ananifahamu na kunijua mimi, kwamba mimi ndiye Bwana nitendaye wema, hukumu na haki duniani, na kuwa anapendezwa na haya, asema Bwana.
Sikia, una nguvu, usijivune kwamba una nguvu. Una hekima yako mwenyewe, usijisifu kwamba wewe una nini? Hekima. Wewe ni tajiri, usijisifu kwamba wewe ni tajiri. Lakini kama ni kujisifu, jisifu kwamba wewe una ufahamu wa kumjua Bwana. Who exercises kindness, justice and righteousness on earth.
Ambaye anatenda haki na wema duniani.
Uliza jirani, huo unajisifu kwa lipi? Kwa lipi? Muulize kabisa, huo unajisifu kwa lipi mama? Mzee, wewe hujisifu kwa lipi? Haya. Tufungue Isaiah 2:12.
Isaya, nguvu zote anayo siku aliyoweka akiba kwa wote wenye kujivuna na wenye kiburi, kwa wote wanaojikweza nao watanyenyekezwa.
Isaiah 2. Rudia Baraka, rudia that place.
Bwana mwenye nguvu zote anayo siku aliyoiweka akiba kwa wote wenye kujivuna na wenye kiburi, kwa wote wanaojikweza nao watanyenyekezwa.
A day is coming.
Siku inakuja,
Church, listen. A day is coming.
kanisa tusikie, siku inakuja watu waliojaa kiburi.
The people are full of pride. A day is coming
Siku inakuja
when all the proud and lofty
wote walio na kiburi,
will be the day God will avenge.
itakuwa ni siku ambayo Mungu atajilipizia kisasi
And all of them will be humbled.
na wote watanyenyekezwa.
Do you think you have pride in you?
Je, unahisi una kiburi ndani yako?
Pride is also in talking.
Kiburi kiko katika hata maneno, maongezi, Venye unaongea, tunaweza ona kiburi.
The way We can see pride. Pride is also in your walking and action.
Kiburi pia iko katika matembezi yako na matendo yako.
Pride is also even in your prayer.
Kiburi kiko katika hata maombi yako.
Two people came to pray.
Watu wawili walikuja kuomba,
Listen to the prayer of the Pharisees.
wakisikiliza maombi ya yule Mfarisayo.
I thank you, Lord,
Na kushukuru Bwana,
because I pray I think 3 times a day.
ninaomba mara tatu kwa siku, ninajua jinsi ya kutoa,
I know how to give. I know how to pray and fast.
ninajua jinsi ya kuomba na kufunga.
Pride.
Kiburi
It's not about you knowing how to pray and to fast.
siku haihusu jinsi ya kujua kuomba na kufunga, ni jinsi ya kujinyenyekeza mbele ya Mungu.
It's about humbling yourself. Philippians 2:3.
Wafilipi 2:3.
Philippians 2:3.
Wafilipi 2:3 nasema, msitende jambo lolote kwa nia ya kujitukuza, bali kwa unyenyekevu kila mtu akimhesabu mwingine bora kuliko nafsi yake.
What does it say? Baraka anzia verse 1. Anzia verse 1.
Kama kukiwa na jambo lolote la kutia moyo katika Kristo, kukiwako faraja yoyote katika upendo, kukiwa na ushirika wowote katika Roho, kukiwa na wema wowote na huruma, basi ikamilisheni furaha yangu kwa kuwa na nia kama hiyo, mkiwa na upendo huo huo, wenye roho moja na kusudi moja.
Sikieni kanisa. Ndio. Yes.
Msitende jambo lolote kwa nia ya kujitukuza, bali kwa unyenyekevu kila mtu akimhesabu mwingine bora kuliko nafsi yake.
Ndio. Yes. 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 Hebu pigia Bwana Yesu makofi. Yes.
Ndio
Paul is speaking to Ephesians, Philippians.
Paulo ananena na Waefeso,
He's telling Philippians
anawaambia Wafilipi
words of wisdom, full of the Spirit.
maneno ya hekima yaliyojaa Roho.
If you do anything, do in humility.
Unapofanya lolote lifanye kwa unyenyekevu,
Don't show yourself.
usijionyeshe.
Hata hii mambo siku hizi kwa manyumbani. Kama pengine mzee ushakosana na mama, unaanza kusema unaona wewe, kama sio nguo ambayo umevaa, kama si mimi. Kama si mimi, hiyo nywele ambayo kwa kichwa 3,000. Wewe mwenyewe kutoka kwenu ulikuwa unasuka zile line hata zieleweki kwa kichwa. Sasa umekuja hapa kwangu, sasa nywele 3,000 kwa kichwa. Wewe unaniambia nini wewe? Nisipopeleka pesa kwenu mamako hali wewe. Unaniambia nini sasa wewe? Kiburi. Nilikuokota ukivaa slippers za rangi mbili. Sasa hizi nimekununulia mgodo mgodo. Sasa nini wewe? Nini? Tell your neighbor kiburi, kiburi, kiburi. Kiburi.
Kiburi.
Wewe ulikuja hapa haya macho yameingia ndani kabisa. Sasa ametoka nje, umekula, umevimba. Mwanaume sasa anainua kiburi. Kiburi cha uzima. Mungu hawa hatukutani naye kanisani peke yake. Kwanza tunakutana naye katika corridors of our home.
Vyumba vyetu nyumbani.
Na maneno ya viburi tunaongea kule pia anasikia. Wacha mama naye inuke na kiburi. Sasa wewe mzee, nilikupata ukiwa 1 GB. Sasa umekuwa 8 GB. Utanidu. Na ukicheza nitakulambisha. Si mimi ndio huwa nakupikia, nitakufundisha adabu. Nilipokuja kwenu mlikuwa mmechanganyikiwa. Sasa ndio unaonekana mwanaume ukitembea kana nguo imeshika mwili. Alafu unaniambia nini hapa? Hata na leo utajipikia. Leo utajipikia. Roho wa Mungu anaongea na mtu hapa kiburi. Akianzia tu hapo nyumbani. Akuketiki wewe. Bwanako anaingia kwa nyumba saa 6 tena Unamuokota halali mpaka chini, mpaka chini. Hivi unatuambia sisi tufunge na kukuombea kwa sababu ya bwanako. Funga wewe na muombee wewe, usituletee. Hata muziki kiumana, funga mkanda, omba kabisa, Bwana, mimi ndo niliharibu nikamnenea na I reverse those words in Jesus. Wewe usituletee hapa ndani, maana tukuwepo. Ambia jirani yako, pambana na hali yako pia. Sisi ni wazuri wa kuharibu kuliko kutengeneza, kwa sababu ya kiburi. Umeajiriwa kazi juzi wa Kristo, tumeleta kiburi kwa kazi huko. Hey, hii wametangaza huko kanisani kufunga na kuomba na kuna mkutano, lazima niende boss, lazima. Na ukikataa nisiende boss, hii kazi haiendelei hapa. Mimi ndio kusema hicho ni kiburi. Jamani, tuambiane saa zingine ukweli. Eh? Ati nana mimi na tena ukicheza mimi nitaombea hii kazi ishe. Na hiyo kazi wewe ndio unapata mshahara hapo. Unaenda wewe, yani watu kiburi na ujinga fulani. Sijui wa Kristo nani alituroga. Unaanza kuomba Baba kwa jina la Yesu, vuruga hiyo kazi. Huyo basi ajue mimi ndio Mungu na Mungu. Unaomba maombi ya ujinga, ya upumbavu, ya ushenzi. Ambaye nataka na Mungu ashuke kutoka mbinguni akutie fimbo. Maana uharibitu, hauharibitu yule unaharibia pia wengine. Tukienda kazini jamani, let us tushike sheria za hiyo kazi na tufanye. Statistics zinasema nabii, Christians are the most lazy.
Wakristo ndio wavivu.
Sema lazy nini?
Wavivu.
Wavivu makazini. Number 2, they don't follow rules and regulations of the job.
Hawafati taratibu za kazini.
Because Roho Mtakatifu amewajaa kapita akili. Na hakuna Roho Mtakatifu wa Mungu aliyechanganyikiwa kiwango hicho. Roho wa Mungu anajua watu wafanye kazi wale. Watu wanaenda kazi. Roho wa Mungu anajua. Anajua. Na Roho wa Mungu na mpangilio vile vile. Because of our pride.
Kwa sababu ya kiburi.
Tukienda kazini hatuambiliki. Wewe kanisani kuna mfungo, umeenda mfungo hapo. Bosi anakutafuta kwa kiti au komeno umeingia chini ya choo. You are supposed to be at that time kwa kazi. The Bible says Ecclesiastes imeandikwa kuna wakati wa kila kitu chini ya jua. Ndio maana kanisani tuna umasikini kweli kweli. Watu wanataka kushinda kanisa kwamba rabadabadabadabadabadabadabada. Then what will you eat? Will you eat rabagadabasada? You can't eat rabagadasaba. You have to eat food. You will eat food. Tell your neighbor you will eat food. Na iwe shangwe dada. Dada, Bwana asifiwe, amen. Roho wa Mungu. Na wakati mwingine tunaekeleanga Roho wa Mungu na Mungu mambo ambayo hata hayamo. Tunafikiria kwamba ati Mungu, yani sisi tumekuwa watakatifu kiwango tunapangia Mungu utakatifu wake. Mfano, mnakumbuka kuna kanisa ambao watu walienda wakaingia kwa shimo ati dunia inakuja kuisha, wakajipanga, haijaisha mpaka leo. Tutampangia Mungu? Hatutoshi. Kila kitu kina sheria yake. Tuache kiburi. Angalia mtu, mnyosha mkono, msalimie, mwambie kiburi kitatumaliza. Kiburi. Na kuna aina fulani ya kiburi cha kuvimba tu. Ni kama wale watu wana damu ya kuruka usiku. Kiburi cha kuvimba tu. Yaani kuna nini ndugu? Bwana asifiwe.
Na supasuke basi. Yani Wakristo tuna vitimbi na sarakasi. Mungu akiangalia. Alafu hapa kwa mdomo, haleluya na Bwana asifiwe. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Haleluya. Praise the Lord. Lakini ile tusi umetukana mtu. Tusi. Kiburi. Kama jirani, mwambie jirani yako tunaongea kuhusu kiburi. Mwambie kiburi ni kikatili, kinajivuna, kina ubinafsi, kinapenda kuinuliwa na kuabudiwa. Kiburi hakitaki hekima ya Mungu. Unajua, by the way, tamam, unajua tamam, si vizuri tukisimama tuseme kwamba we are the best church that we know to worship God. We are not supposed to say that.
Tukisema sisi ni hatufai kusema hivyo.
We are not the best worshipers.
Sisi sio waabudu wa Mungu ako na watu ambao wanaweza abudu.
God has got people who can worship. We don't know them.
Hatuwajui.
The only thing is that we are worshipers, period.
Jambo ni kwamba sisi ni waabudu tu basi.
Basi hiyo ya nilienda huko kwetu nikapata kanisa ingine sisi ingia. Hayo ni mambo yetu. Ni kiburi fulani. Kwa sababu sisi popote tunapoenda maandiko yanasema tunuru. Tunabadilisha maeneo. Na kama hakuna hicho kitu hapo kiweke. Mungu hapendi kiburi. Maana Lucifer alisema nimemuinamia, na kuinama tu yeye anafurahi tu. Hata mimi pia nataka kuabudiwa. Na akashawishi malaika. Maandiko yanasema is it a quarter or what? A third. Sio hiyo ni kama trillion ya malaika. Akashuka nao, alishushwa nao. Ona vile wanatuleteanga shida. Wako tu mitaani. Listen, I'm saying there is nothing that you can say I am doing better.
Ninasema hakuna kitu ambacho naweza sema ninakifanya vizuri.
Say by the grace of God.
Sema kwa neema ya Mungu, kwa neema ya Mungu mimi ndivyo nilivyo leo.
By the grace of God, I am who I am today. Then when after you have done it, return all the glory to God.
Baada ya kufanya hivyo, mpe utukufu wote Mungu.
Return all the honor to God.
Patie Mungu heshima yote.
1 Timothy 6:17. Kuna vitabu vitatu tunasoma, alafu tunafunga vitabu vitatu.
Timotheo kwanza
1 Timothy 6:17.
6:17. 17 inasema, waagize wale ambao ni matajiri wa ulimwengu huu waache kujivuna, wala wasiweke tumaini lao katika mali ambayo si ya hakika, bali waweke tumaini lao katika Mungu ambaye hutupatia vitu vyote kwa wingi ili tuvifurahie.
Listen, whatever God has given you, don't boast about it.
Kile Mungu amekupa usijivunie.
What you're supposed to do, invest where the glory of God.
Kile ambacho unafaa kufanya, wekeza pale ambapo utukufu wa Mungu.
Tell your neighbor, pride is so bad.
Ambia jirani yako, kiburi ni kibaya.
Pride is so bad.
Kiburi ni kibaya sana.
Kanisani wale watu wanaathirika sana na kiburi, wacha niwahesabie. Wa kwanza ni viongozi. Kuanzia sisi na mataito ni makubwa. Alafu sasa kuja waimbaji na wacheza vinanda na vyombo. Pride. Pride. And then come to people who God has blessed. They have things.
Watu ambao Mungu amewabariki wako na vitu,
Sometimes also they are full of pride.
wamejaa kiburi pia.
Church, let us humble ourselves.
Kanisa, tujinyenyekeze, Mungu atatuinua juu.
God will lift us high. If you believe, say amen.
Ukiamini sema amina.
Romans 12:16.
Warumi 12:6.
What the Bible say?
Maandiko yanasema kwamba
Romans 12:16.
12:16
Romans 12:16 please.
inasema ya kwamba kaeni kwa amani nyinyi kwa nyinyi, msijivune, bali muwe tayari kushirikiana na wanyonge, wala msiwe watu wenye kujivuna kwamba mnajua kila kitu.
Baraka, hebu rudia hiyo mswa.
Kaeni kwa amani nyinyi kwa nyinyi, msijivune, bali muwe tayari kushirikiana na wanyonge, wala msiwe watu wenye kujivuna kwamba mnajua kila kitu.
Wacha niwaambie. Wangapi wanatumianga zile choo ziko pale chini? Inua mikono pale chini. Na huyo mtu ambaye anaosha hiyo choo unaweza ona kama ni ujinga. Na maandiko yanasema tushirikiane sisi kwa sisi pasipo kujivuna. Which means kila mtu anafaa apatiwe heshima yake regardless kwa kiwango cha ule mtu anafanya kwa nyumba ya Mungu. Lazima aheshimiwe, aombewe na apendwe. Kila mtu. Ni kama mfano wa mama ambao mnatuleteanga hapa chai na chakula. Kama malaika wameshuka, wametoka mbinguni, tunangoja ibada kisha turudi mbinguni na tunaishi hapa duniani. Hata mimi nikiwa mchungaji, nikiwa askofu, nikienda kwangu, I have to respect my wife, speak to her well and give her respect. Hata kiburi kinatumaliza kiburi. We must know that everybody is part of one another.
Lazima tujue kwamba kila mmoja ni sehemu ya mwingine.
Tena jirani yako mwambie, you are part of me, I'm part of you.
Wewe ni sehemu yangu na mimi ni sehemu yako.
Mwambie, you are part of me, I'm part of you.
Mimi ni sehemu yako na wewe ni sehemu yangu.
Wale wamepaki pale chini baiskeli, Mungu awabariki. Wenye wamepaki bajaji, Mungu awabariki. Wenye wamepaki magari, Bwana awabariki. Wenye wamekuja kwa miguu, turudi kwa miguu, Mungu awabariki. Sote ni familia moja. Tupendane, tushirikiane, twende pamoja. Pigia Bwana Yesu makofi. Na ukiona mwenzako, unaona ndugu yako. Na anayependa ndugu yake ama dada yake, hata muongelea vibaya. Hata kaa chini aongee mambo yasiyofaa kwake. Maana unajua this is part of me.
Hii ni sehemu yangu.
Is my brother.
Ni ndugu yangu.
Baraka, nikuulize, Yesu angelijisemaje kuhusu mikono yake na miguu yake? There's no way. Kabla mawe haijanipata, tusome Proverbs 16:18.
Mithali 16.
Tusome Proverbs
Mithali 16:18. Kiburi hutangulia maangamizi, roho ya majivuno hutangulia maanguko.
na Proverbs 11:2.
Proverbs 11:2. Kiburi kinapokuja ndipo huja aibu, bali unyenyekevu huja na hekima.
Kiburi kinapokuja kinakuja na nini? Na aibu. Aibu. Kama ndani ya moyo wako mpendwa, bado nasikianga kuna kitu kinakuambia kwamba simpendi fulani, huyo mtu simpendi. There is a problem. Where there is pride,
Palipo na kiburi
there is shame.
kuna aibu.
Somebody say the spirit of pride.
Tusema ile roho ya kiburi, roho ya kiburi leo
Say the spirit of pride. Today, I want to command you
amuru kutoka kwa maisha yao kwa jina la Yesu.
out of my life. In the name of Jesus. You spirit of pride, you have brought boasting in my life,
Roho ya kiburi umeleta majivuno maishani mwangu.
arrogance in my life, selfishness in my life.
Kiburi, ubinafsi, ninakuamuru kwa jina la Yesu, roho ya kiburi toka kwa maisha yangu.
I command in the name of Jesus, you spirit of pride, come out of me in Jesus' name. You have no place.
Hauna mahali.
Every pride in my words, in my action, in my thinking, I command you now, come out of my life in the name of Jesus.
Kila kiburi katika maneno yangu, katika matendo yangu, katika Kwangu. Na kuamuru sasa, toka kwa maisha yangu kwa jina la Yesu.
You spirit of pride, every seed of pride in my heart, in my spirit, in my soul, I command you now, come out now in the name of Jesus.
Roho ya kiburi, kila mbegu ya kiburi katika moyo wangu, katika nafsi yangu, na kuamuru sasa, toka sasa kwa jina la Yesu.
The spirit of pride, I command you now, leave my life.
Roho ya kiburi na kuamuru sasa, achia maisha yangu.
Whoever I spoke against
Yeyote ambaye nilinena kinyume naye
and anything that I've done against the will of God, which is called pride, I pray, Father, have mercy on me.
na chochote ambacho nimefanya kinyume na mapenzi ya Mungu ambayo inaitwa kiburi, ninaomba Baba nihurumie, nisamehe, nihurumie Baba, nimejaa kiburi kwa njia moja au nyingine.
Forgive me now. Father, have mercy on me. I'm full of pride in one way or the other. Lord, I pray for mercy.
Bwana, naomba kwa rehema, ninauliza rehema, nitakase kwa damu, nitakase kwa damu, kutoka kwangu toke hekima, ndani yangu katoe hekima, kutoka ndani yangu nikanene hekima kwa jina la Yesu.
I ask for mercy. Purify me by the blood. Purify me by the blood. Out of me may come wisdom. Out of me I may utter wisdom. Out of me I may speak wisdom. In the name of Jesus, the spirit of hating, I command you, come out of my life.
Roho ya kukuchukia ninakuamuru toka kwa maisha yangu.
Church, are we together?
Kanisa, tuko pamoja.
The spirit of pride, where you came from, I command you now, come out of my life.
Roho ya kiburi pale ulipotoka, ninakuamuru sasa, toka kwa maisha yangu.
I have been despising, thinking evil.
Nimekuwa nikidharauliwa, nikifikiria maovu, nimekuwa nikidharau wengine, lakini leo sitawapuuzia tena.
I have been despising people. But today, I will never despise them again. They are created of God.
Waliumbwa na Mungu, ni watu wa Mungu.
They are people of God. From today, I will love them.
Kuanzia leo nitawapenda, nitawaombea, nitakuwa pale kwa ajili yao kwa jina la Yesu.
I will pray for them. I will be there for them. In the name of Jesus. Devil, listen to me.
Shetani nisikie, kila mbegu ya kiburi, sema kila mbegu, kila mbegu ya kiburi na kuamuru sasa, toka kwa maisha yangu kwa jina la Yesu.
Every seed of pride, say every seed, say every seed of pride, I command it now, come out of my life. In the name of Jesus. Pride that is inside of me,
Kiburi ambacho kiko ndani yangu,
pride of titles,
kiburi cha vyeo,
I command you, come out of my life.
na kuamuru toka kwa maisha yangu.
I want to serve God in humility, in power, and in His grace.
Nataka kutumikia Mungu katika unyenyekevu, katika nguvu na katika neema.
I am the church, and I pray, dear Father, you may release the spirit of wisdom, understanding inside of me, in the name of Jesus.
Mimi ni kanisa na naomba Baba uachilie roho ya hekima na kuelewa ndani yangu kwa jina la Yesu.
Thank you, Father.
Asante Baba, kuanzia leo nafanya hatua ya imani kutembea katika neno lako, kufanya kile utakachoniamuru kwa jina la Yesu,
From today, I make a step of faith to walk according to your word, to do what you shall command me. In the name of Jesus. And in Jesus' name.
kwa jina la Yesu.
And somebody shout amen.
Amen.
From today.